Mwenye Kariakoo yake bwana Issa Azam, what's good? Mambo vipi bro?
Mambo sio mazuri. Sio mazuri, tunamshukuru Mungu, lakini kiukweli sio mazuri. Mambo sio mazuri.
Shida nini mzee wangu? Kwa sababu Issa mtu wa vibes siku zote, lakini leo unaposema mambo si mazuri inamaanisha hali si shwari. Kunani mzee wangu?
Dunia ina vitu vingi sana. Dunia ina vitu vingi sana, na ukiwa kama binadamu lazima uwe na heshima, adabu, mwongozo ambao umenyoka kama umelelewa na wazazi wote wawili au mzazi mmoja. Yeah.
Bado unatuacha njia panda kidogo. Kuna mtu kama vile unataka kumzungumzia afu unakuja unakataa, hatujaelewa kidogo. Hem, twende polepole utufikishe kwenye point yako ya msingi.
Unajua mimi kama mzazi, mimi ni mzazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia watoto watano na binti yangu wa kwanza ana umri wa miaka 14, 15 sasa. Ni binti kabisa. Sasa nikiona jambo lolote la kuhusu mwanamke au mtoto kwangu huwa linaniumiza sana sana sana. Kiukweli sijafurahishwa na kijana na jambo ambalo alofanya bwana mdogo msanii Rajabu. Sijafurahishwa kabisa. Mimi kama mzazi nimwambie tu kwamba mtoto anauma. Mtoto anauma sana sana. Sipati picha ndani ya moyo wa baba yake. Sipati picha ndani ya moyo wa mama yake. Yaani anajisikiaje kipindi hichi. Na cha kushangaza zaidi, bado unatukebehi. Yaani sisi wazazi umetuuzi, afu bado unatukebehi. Yaani unaachia nyimbo, meneja wako anaongea kwamba video hizo za uchafu zikisambazwa tutawashtaki kwamba nyie ndo wenye dunia, nyie ndo mnahukumu watu, nyie ndo mmeshikilia mji. Hii ni dunia tu. Lakini kama alikuwa na mtoto asingetukebei. Lakini umeona post ya Rayvanny. Rayvanny ni mzazi, ana mtoto kabisa halali. Ndio maana ameandika kumshauri na kumkumbusha aje ni serikali, sababu serikali ina vitu vingi sana vya kufanya vya msingi. Ajadili na serikali Rayvanny. Rayvanny ni mzazi, kaguswa na kile kitu na kumkumbusha, je, ulikuwa una nia gani? Una chuki na mimi? Mimi na nini? Lakini Rayvanny makosa aliyofanya ya kuposti nyimbo akiwa na kijana wa mtu, mimi sijapenda. Rayvanny aliomba msamaha kama Rayvanny. Sasa bwana mdogo haombi msamaha, anakebei wazazi. Kiukweli kama wewe ni mzazi na ni mtu mzima, unajua nini maana ya mtoto, basi utaguswa na hili. Mtoto anauma, mtoto ndio nguzo ya Tanzania. Watu wote unawaona hawa, mheshimiwa, sijui uwe mbunge uwe nani, wameanzia kwenye utoto. Kwa hiyo kama hujamheshimu mtoto, ndugu yangu, dunia inapotea. Mimi kwangu nimeumia sana. Tuache mambo ya kiki, tuache mambo ya roho mbaya, tuache mambo ya kuchukiana. Mimi kwangu nimeumia sana kwa sababu imenigusi kwangu mimi. Mtu kama mtoto yule pale, unafikia hatua unamtumia picha za utupu na kumtishia wewe ni mbabe kwa sababu una hela. Hizo hela haziwezi kufanya wewe ndio ukawa dunia ni yako. Mimi kama mzazi nampa onyo moja. Kwanza, aache kutukebei sisi wazazi. Pili, aombe radhi sana haraka sana. Tatu, lazima aheshimu kina mama. Kina mama ndio nguzo ya taifa. Mimi nimelelewa na wazazi wa kike. Nyumbani kwetu kuna wajomba wengi sana, lakini waliopambana na mimi hadi kufika hapa ni mama zangu wa kike ambao ndio wamepambana na mimi. Sawa, watu ambao wapo Kigoma wanajua, Mwalimu Tatu, Maguno, Hadija Juma, mamangu mzazi, Mashukuru. Hawa ndio walipambana mimi mpaka nimekuwa. Ni wanawake. Ingawa na maako wengi sana.
Ila waliopambana mimi mpaka kusoma, kujitambua, kupata nguo ya sikukuu ni kina mama. Kwa hiyo ukiona mtu anadharau kina mama, huyo mtu sio mtu wa kawaida. Sisi tunamuita ni muuaji. Yaani ukimdharau mama yako ni muuaji. Na mtu yoyote unayemuona mwenye jinsia ya kike ni mama yako duniani kote. Na nilitoa siku moja nilifanya kuambia watu, unataka kuacha umalaya, basi muone kila mtu ni mzazi wako au kila mtu dada yako. Huwezi kuwa malaya. Na mimi hapa sina skendo yoyote ya uhuni. Uangalie kwenye mitandao, sio nini, japo nakuwa niko na Wasafi na nakwenda China na kwenda wapi, lakini sijawahi kuwa na sifa ya uhuni. Kwa sababu gani? Na waheshimu kina mama, na waheshimu kina dada, na nawaheshimu watoto, kwa sababu watoto ndio nguzo. Sasa ukileta masiara na watoto unafeli. Nimwambie tu meneja wake Harmonize, yeye ni mwanamke, kama ana mtoto anajua uchungu wa mtoto, ila kama hana mtoto nimwambie mtoto anauma sana sana sana. Kuna mtoto, kuna mke, wanauma sana sana. Ukiwa hauna mke huwezi kujua hili. Mimi leo ndugu yangu, ukidili na mwanangu, nipo razi, nibaki sina hata 100, nitakufunga tu. Lakini kesi ilivyokaa, kesi anayo mwenyewe Paula ndio mwenye kesi hii, kwa sababu tayari ana miaka 18. Akirudi hapa ataangalia Paula, wataanzia wapi na mama yake, wataanzia wapi? Lazima kijana apate kinachostahili. Sisi binadamu hatuna nia mbaya naye, hatumchukii, tunamwambia tu asijisahau. Before ninaongea, bangi anayovuta atabaka watoto wetu, bangi anayovuta atabaka watoto wetu. Na hii naongea naumia sana. Na sometimes huwa mimi navua kofia hivi, wale kofia na natisha, yani huwa na kuzingua kwa kweli kweli, kwa sababu siogopagi mimi ujue. Watu wanajua watu wa Kigoma, mwenye vidono, mwenye vinguti, usimchokoze kabisa, atakuumiza. Kwa hiyo atakuja kutuharibia watoto wetu. Aache masiara na watoto, aache masiara na jamii. Jamii inamwangalia, yeye ni icon kabisa wa Tanzania. Ana viewer nyingi pale za Instagram. Watu wengi sana wamemfollow. Sasa asiharibu jamii. Mheshimiwa Rais Mama Samia ameliona hili, anaona hili, ana mtandao. Anamwangalia tu. Anaziaki watu, ameandika nyimbo, anaachia nyimbo. Viewer zako za nyimbo, hela yako ya nyimbo haiwezi kufikia thamani ya mtoto. Amefanya kitendo cha udhalilishaji wa kijamii kabisa kabisa, na mtu yoyote anayemtetea yule basi ana matatizo ya akili. Mtu yoyote, si kwa upande huu wala upande huu, mtu yoyote anayemtetea yule ana matatizo ya akili. Inauma sana, inauma sana sana. Ukiwa binadamu wa kawaida unaumia sana sana. Kwa hiyo ni wasii tu wa Tanzania, tuache kushabikia vitu vya kijinga. Hili swala la kifamilia, hili swala ni la kijamii, hili swala ni la mtoto. Huyu mtoto amelazimishwa, huyu mtoto kafosiwa. Mpaka rafiki hatua mtu anatuma uume wake, yani anakuforce. Tuma ume, unatuma hela, tigo pesa ili mtoto amshishi mtoto. Mtoto mdogo sana. Sasa inakuwaje wewe hela yako hiyo 250 unayopata unamsumbua mtu? Fanya kazi zako, kuwa huru na kazi zako. Mimi niliongea before, walinipigia simu watu wake, oh Issa, tunakuomba mwache mdogo wetu, usimuongelee bana, kama msamaha. Mimi simuongelee kwa ubaya, namkumbusha. Sawa? Namkumbusha anunue kiwanja, ajenge, awe na nyumba, asikae hotelini, asikae studio. Tunamkumbusha. Sisi kumuongelea sisi, Wasafi ni taasisi kubwa. Wasafi ni big brand. Ikikuzungumzia aidha kwa ubaya, aidha kwa uzuri, tunakupandisha. Maana mko mkinipigia simu naambia mimi sitaki interview. Kwa sababu gani? Tutakupandisha. Ukipanda ni wewe ndio mafanikio yako wewe. Sisi hatupati chochote kwa sababu tayari ni mtandao tu. Ila Allah atamhukumu.
Hapo hapo Harmonize ametoa nyimbo vibaya, lakini pia watu wengi walizania kwamba haina haja WCB pia kutoa ngoma. Rayvanny akatoa ngoma Nyamaza. Hili jambo unazungumzaje? Na watu wengi wamechukulia kama Rayvanny kapanic fulani baada ya ile ngoma kutoka.
Rayvanny hajapanic. Rayvanny nyamanza. Nyamanza, unajua. Ukiwa huna nguvu, wewe sio kiongozi wa serikali, basi nyamaza tu. Au ukiwa umetoa boko, Au umemharibu mtu, nyamaza. Hii nyamaza na upande mwingi sana. Nyamaza kama umeharibu, nyamaza kama umewakosea Tanzania, nyamaza kama huna nguvu. Rayvanny bado anaelimisha jamii, sababu Rayvanny kalelewa, Rayvanny ana hekima, ana IQ kubwa. Maana hata alivyopost hajaongea utumbo wote. Yaani mtu yote ambaye hajaona post ya Rayvanny akasoma pale vizuri, hajaongea utumbo wote. Afu angalie na post aliyopost Harmonize ya kuhusu Rayvanny. Angalia mama ndio aliandika yale. Naomba ufungwe serikali, mfungeni kama Rakeli. Sawa. Lakini dogo Rayvanny ana akili kubwa, ana heshima, ana hekima, kaamua posti kiushauri na kumkumbusha. Lakini licha hapo aliona huyu hapa hii ikachukua kama kiki, kaamua posti ni chat. Baada ya hapo akaamua sasa awaweke wazi kwa nyimbo Nyamanza. Hii Nyamanza kwa sisi tumelelewa ni bonge la funzo. Mwanangu nyamanza. Mwanangu nyamanza. Kwamba mwanangu una vyako. Mwanangu wewe, mimi mama yako ni maskini, nyamanza. Mwanangu hela ya kula leo hakuna, nyamanza, lala tu mwanangu. Nyamanza ina upande mwingi sana. Ukiongelea nyamanza kwa sima kapuku inarugusu sana. Yaani nyamanza ina sehemu nyingi sana. Mama yangu alikuwa daily ananiambia Issa nyamanza, tulia nini. Yaani nyamanza ina sehemu nyingi sana.
Okay, hapo hapo tukija tumeona mpenzi wake Sala aliposti akisema kwamba huu ni mwanzo pia, na hiyo ngoma ya Rayvanny Nyamaza, inawezekana kuna watu wanajaji kwamba kuna mengi zaidi ambayo mnafahamu WCB, pengine hamtaki kuwazungumzia Harmonize.
Sisi ni kijana wetu na tumemtoa sisi. Tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake. Muziki wake afanye kwa amani, ila tu asichafue kina mama. Asichafue kina mama. Kwa sababu ukizungumzia pale Wasafi 90% tumeelewa na kina mama. Kwa hiyo akigusa upande wa kina mama tutamvaa sasa. Asichafue kina mama. Kina mama ni nguzo ya dunia. Kina mama ndo kila kitu. Kina mama ndo asili kwambiaje kaka? Yaani mama akinyoosha umeenda. Na unaambiwa bora afe baba sio mama. Yaani swala liko wazi. Mama anajua utakula, utavaa, mama anajua hicho kitu. Yaani mama afanye muziki wake vizuri, afanye kazi zake vizuri, tumwombe dua vizuri, lakini asichafue kina mama. Aache kuchafua kina mama. Sisi tunaumia, sisi wengine tumeelewa na kina mama. Papa kufika hapa leo tunajitambua. Mimi sivuti sigara, sinywi pombe, sinywi kitu chochote. Mama yangu alinilea vizuri, akanipa muongozo, ili baya Issa, ili zuri. Mama yangu aliniambia mheshimu kila mtu. Ila mama yangu alinisi, ukitaka usiwi malaya na usiwi muhuni, kila mwanamke unayemuona, muone dada yako au mama yako. Basi utakuwa mtu mzuri kabisa na kila mtu utamheshimu. Lakini tuache kiki za kijinga. Tuache upumbavu. Tuache kuwa upande wa upumbavu. Mimi ni mzazi, nimeumia sana. Mzazi yoyote hawezi kufurahia hili. Kama mtu ni mzazi, hawezi kufurahia hili. Na hii mkipost, mtoto pale pale chini pale akomete ujinga, basi ujue huyu ana matatizo ya akili. Kwa sababu asilimia 52 Dar es Salaam wengi wanatumia dawa za watu wa. Mimi na research hiyo sababu huwa naenda pale Muhimbili naona watu hao. Kwa hiyo kila mtu pale chini anakomenti ujinga, muone kwamba anatumia dawa za uchizi. Yaani usije vibaya. Yaani wengi sio wazima. Kwa sasa ukiwa mzazi uwezi ukafurahia na hili. Allah afanye wepesi, Mwenyezi Mungu afanya hukumu ya kijana hiyo ni haraka zaidi. Allah mhukumu haraka sana ili tuone sisi, ili vijana tujifunze kwamba mama achezewi, mtoto achezewi mtoto. Watu wamheshimu mama, wamheshimu mtoto, waheshimu jamii. Jamii hii ni ndefu sana, jamii ni kubwa, jamii ni nguzo ya nchi. Nawashukuru sana jamani.